Bwana Yesu asifiwe. Tengenezea maiki vizuri tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Tunatarajia kuona vitu vikikaa standard vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo unasema nguvu ya jina la Yesu Kristo. Sema nguvu ya jina la Yesu. Sema nguvu ya jina la Yesu Kristo.
Nguvu ya jina la Yesu Kristo.
Watu wengi jina la Yesu wanalichukulia kwa wepesi sana sana. Ndio maana sehemu nyingine anasema msilitaje jina la Bwana Mungu wenu bure.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Nguvu ya jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu katika hili jina la Yesu. Ndio maana unapolitamka jina la Yesu usilitamke kwa wepesi. Tambua kwamba unatamka jina la aina gani, na hilo jina likitamkwa ni kitu gani kinatokea.
Yes.
Ndio maana leo Roho wa Bwana akupe ufahamu unapolitamka jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Nguvu ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sema Roho wa Bwana, nipe ufahamu, nipe maarifa, nipe maarifa.
Roho Bwana, nipe ufahamu, nipe maarifa, nipe maarifa.
Ninapolitamka hilo jina la Yesu, nilitamke kwa ufahamu, ili matokeo yawe makubwa katika jina la Yesu.
Ninapolitamka hilo jina la Yesu, nilitamke fahamu, ili matokeo yawe makubwa katika jina la Yesu.
Ndio maana sikiliza, unaweza kemea kitu kwa jina la Yesu wala usione matokeo. Jina hilo hilo. Ndio maana jina la Yesu matokeo yake yanatokea kulingana wewe una ufahamu kiasi gani na hilo jina la Yesu. Lakini jina la Yesu sio jina la kawaida unalofikiria.
Yes.
Sema tena amen.
Amen.
Kuna nguvu kubwa sana linapotamkwa jina la,
Yesu.
yaani sio tu mapepo yanaogopa, shetani mwenyewe linapotajwa anatetemeka. Sema tena amen.
Amina.
Anatetemeka, anaogopa hilo jina kwa sababu sio jina la kawaida. Ni maombi yangu leo Roho wa Bwana akufundishe kwa habari ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema akufundishe kwa habari ya jina la Yesu. Ndio maana Roho Mtakatifu yupo ili atufundishe kwa habari ya jina lake.
Amina. Yes.
Sema tena amen.
Amen.
Weka mstari vizuri, umepinda mstari huu. Weka tukae sana hasa huko. Moja anisomewa Filipi sura ya 2 mstari wa 9. Nataka twende haraka. Tunaangalia nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu. Sikiliza, kuna wafalme wengi walikuwa na majina lakini walipita. Kweli sio kweli?
Ndio.
Viongozi wengi walikuwa na majina lakini walipita. Walipita. Walipita, hawapo. Lakini jina la Yesu. Ndio maana usiseme tu Yesu, malizia Yesu Kristo. Sema tena amen.
Amen.
Maana sasa hivi akina Yesu si wapo?
Wapo wengi.
Wapo wapo?
Wapo.
Bali Yesu. Lakini sijasikia mtu anaitwa Kristo. Yupo? Hayupo. Kristo. Yesu Kristo. Nisome, anasema, sikiliza hili neno linavyosema. Ndio maana neno lipo, neno linakuwa hai linapovuviwa na nguvu. Ndio maana yupo Roho Mtakatifu avuvie hilo neno ili liwe na nguvu. Sema kwa hiyo
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
tena Mungu alimwadhimisha mno,
akamkarimia jina lile lipitalo jina
akamkirimia jina lile lipitalo nini?
kila jina,
Angalia, akamkirimia jina lile lipitalo kila
jina, ili kwa jina la Yesu
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni
la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi,
na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
na kila ulimi utakapolisikia hilo jina la Yesu ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Sema amen.
Yes. Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Leo hii Roho wa Bwana atakupaka mafuta Jina la Yesu ngome zitaanguka.
Ndio. Amina.
Utakaposema kwa jina la Yesu, milango itafunguka.
Yes. Amina.
Utakaposema kwa jina la Yesu, ngome zitaondoka.
Ndio Bwana. Amina.
Utakaposema kwa jina la Yesu, ngome zitakimbia.
Yes. Amen.
Utakaposema kwa jina la Yesu, milango itakuwa wazi.
Ndio Bwana. Amina.
Utakaposema kwa jina la Yesu, milango itafunguka yenyewe.
Ndio, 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 ndio. Amina.
Utakaposema kwa jina la Yesu, utapanduka kama tai.
Ndio, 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 ndio Bwana. Ay, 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 ay.
Piga Yesu makofi kweli.
Amen.
Sema amina kwa Bwana.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hebu mkalishe hapo.
Yes.
Mkalishe hapo. Kwa jina hilo kila goti itafanyaje?
Litapigwa
Vitu vya wapi?
duniani na mbinguni.
Amesoma aina ngapi? Kategori tatu. Vitu vya mbinguni. Hilo jina likitajwa vinasarenda. Sema amen. Yaani wanasarenda jina la Yesu linapotajwa.
Amina.
Ndio maana Waebrania anasema ya hilo jina la Yesu hata malaika hakuna awezaye, wote wako chini.
Yes.
Sema amina kwa Bwana. Ni kwa sababu tu ya hilo jina la Yesu Kristo.
Amina.
Sema amen. Kwa maana hiyo mbinguni kwenyewe hilo jina likitajwa wote wanasarenda.
Amen. Ndio. Yes.
Ndio maana kwenye Ufunuo maandiko anasema kile kitabu, ile mihuri, tarumbeta ilipopigwa hakuna yeyote aliyeweza kukifungua kile kitabu ila mwana kondoo peke yake ambaye ni Yesu mwenyewe.
Amina. Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Hilo jina la Yesu liwe na uwezo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Yes. Amina kubwa.
Angalia, waliitisha ni nani atafungua hiyo mihuri? Hayupo, ila akatokea mwana kondoo achukuae mizigo ya ulimwengu.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Huyo ndiye aliyekirimiwa jina lipitalo kila jina, ni jina la Yesu Kristo, ili mbinguni vitiishwe dunia.
Yes. Amina. Ndio.
Sema amina kwa Bwana.
Amina.
Angalia, anasema duniani. Sasa ikiwa ni hapa, ndio maana wewe umepewa jina la Yesu.
Ndio.
Anasema huyu Yesu alikirimiwa jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, kwa vitu vya mbinguni, duniani na chini. Sasa kama ni hapa, manake kwa jina la Yesu, hilo jina la Yesu linatakiwa liwe ufunguo kwenye maisha yako.
Yes.
Sema tena amen.
Amen.
Na ukitamka uone matokeo. Sema tena amina kwa Bwana.
Amen.
Uone matokeo yanatokea. Na kutokea kwa matokeo kuna kutegemea ni nani anatamka hilo jina la Yesu. Ndio, lakini anasema alimkirimia jina lipitalo kila jina.
Yes.
Maanake hata mbinguni hakuna jina jingine linalozidi hilo jina la Yesu. Alipewa Yesu mwenyewe. Sema amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Umeishia mstari wa ngapi?
Nimeishia mstari wa 11.
11. Unasemaje?
Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Anasema na kila ulimi ukiri kuwa Yesu ni Bwana. Angalia, anasema vitu vya mbinguni. Vitu vya mbinguni ni vitu visivyoonekana, vya kiroho. Vyote hilo jina hilo sio la kawaida. Hilo jina la Yesu. Sema tena amen.
Amen.
Lakini anaposema hapa chini ni vitu vinavyoonekana.
Yes.
Hata vinavyoonekana, hilo jina la Yesu linatakiwa livibadilishe, maana jina la Yesu lina nguvu. Sema amina.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Jina la Yesu lina uwezo. Lakini anaposema na vitu vya chini, maana yake hata kuzimu, hilo jina la Yesu haligusi mwanangu. Sema amina kwa Bwana.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amina. Ndio maana kama unakumbuka kwenye maandiko anasema ndipo Yesu akasema imenipasa nife.
Amina.
Yaani aende kuzimu akamnyang'anye shetani ufunguo ili ile mamlaka awe nayo mbinguni, duniani na chini. Ndio maana ilimlazimu lazima afe.
Yes. Ndio.
Sema amina.
Amen.
Ndio maana wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba inatakiwa nife, maandiko anasema kule kuzimu shetani anahangaika, anamuona Yesu anakuja kunyang'anya ufunguo, anatetemeka.
Yes. Ndio. Yes. Ah.
Maandiko anasema akaamua karibu nimtumie ili amzuie Yesu asije.
Ndio Bwana.
Akamtumia Petro, na Yesu hali akiona ndani akamwambia shetani,
Ah. Yes. Yes.
Liwapasalo kuokolewa, bali ni jina la Jina la Yesu.
Yesu.
Sema tena amen. Jina la Yesu ni ngome imara.
Amina.
Wenye haki ulikimbilia wakawa salama.
Yes.
Likimbilie jina la Yesu uwe salama kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema likimbilie jina la Yesu uwe salama.
Amina.
Nasema likimbilie jina la Yesu uwe salama.
Amina.
Lipokee jina la Yesu ndani yako.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema amina kwa Bwana.
Amen.
Anasema akamkirimia jina, cheo. Kwa maana hiyo hakuna cheo kingine zaidi ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Sema tena amen kwa Bwana.
Amen.
Jina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini pia anasema alimwadhimisha mno. Kumwadhimisha manake ni kumtukuza. Alimtukuza mno, alimuinua mno. Ndio maana Yesu ameinuliwa. Sema tena amina. Ndio maana wakati Agano la Kale inasema kwamba Musa alimuinua nyoka jangwani, aliyemtazama nyoka alipona. Sasa hivi ni Yesu ameinuliwa.
Yes. Ah.
Ukimtazama Yesu umepona.
Amina.
Tazame Yesu msalabani ili upate neema ya uponyaji.
Amina. Amen.
Sema amina kwa Bwana.
Amina.
Agano la Kale nyoka aliinuliwa. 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 Kamateni huyo. Lazima kieleweke. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Haya, kaa tena hapo. Uwe hai. Fungua macho. Niangalie. Sema asante Yesu. Uwe huru. Pokea uhai, usikie neno. Macho. Usimpe ibilisi nafasi. Kuna vitu vingine ukishanaswa huwezi kutoka, ni mpaka upate neema mwanangu. Tena ogopa sana vitu vya kiroho kama hivi. Vya kiroho mwanangu, hata ujikaze vipi huwezi. Ndio maana kama umepata neema ya huyu Yesu, ishikilie neema, usiache neema. Sema tena amen.
Amen.
Na maandiko yanasema aonywaye mara nyingi na kushupaza shingo lake itafanyaje?
Itavunjika.
Halifanyie tena.
Haipati dawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alimkirimia jina, lipitalo kila jina.
Amen.
Lakini anaposema kumadhimisha ni kumtukuza, anasema kila goti litapigwa. Maana yake anaposema kila goti litapigwa, maana yake ni vitu vitatii unapolitaja jina nani? La Yesu. Ndio maana hata unapomwombea mtu, muombee kwa imani, huku ukijua ili jina la Yesu halishindwi na chochote. Sema amina. Siku moja nikaenda mahali nikakuta mabinti wa mama wanamwombea binti mmoja. Sasa yule pepo anasema hivi, unaniombea wewe, wewe labda yule, hebu angalia. Alafu huyu akiambiwa hivyo, lakini kweli mimi, anaacha. Yule naye aliambiwa labda yule, anainuka anaanza kumwombea kwa jina la Yesu majini. Unanikemea wewe, labda yule, yani kama kamchezo vile. Alafu yule aliyepointiwa anakuja tena kumwombea na yeye kwa jina la Yesu majini. Umesahau juzi wewe. Umesahau juzi kabisa, umesahau. Labda yule. Wakati nimefika hapo na waangalia jinsi pepo anavyowapiga danadana. Nilipofika nikakasirika sana, nikasema aya. Nilipofika nikasema fumba kinywa, toka. Akatoka pale pale. Wale mama kashangaa, imekuwa kuwaje? Nisikilize. Pepo usimsikilize. Aikwambia niletee maji, unaleta maji. Unafikiri ndio ataondoka? Kwa sababu yeye ndo amekwambia mletee, umemtii tayari. Wakati wewe umepewa mamlaka juu yao. Maanake inageuzwa, wao ndio wanapata mamlaka tena kwako. Ni maombi yangu ujue ukubwa wa jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Nasema ujue ukubwa wa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Pigia Yesu makofi mengine kwa Bwana. Ongeza makofi mengine kwa Bwana.
Mawili matatu. Jambo la kwanza, Yesu hajifunui au kujidhihirisha zaidi ya vile unavyomfahamu. Yaani angalia, Yesu au hilo jina lake halijifunui kwako zaidi ya vile unavyomfahamu au unavyolifahamu. Ndio maana kuna watu wengine wanampinga sana Roho Mtakatifu. Sasa huyo Roho Mtakatifu hawezi kuja kwako maana unampinga. Sema amina. Sema tena amen. Ndege wafananao wanafanyaje? Pamoja. Ukiona unapenda kitu fulani, unakipenda sana sana, kimo ndani yako. Sema amina. Hujanielewa bado? Sema amina. Ukiona unapenda kitu, yani unakipenda sana, uwe ni kwenye huduma, kimo ndani yako. Sema amen. Kwa hiyo kinatafuta, kinakusogeza, alafu kinakuletea wale wa design ile. Ndio maana ukiwa na karama fulani utaletewa watu wenye tatizo kama hilo, utaletewa watu wa design hiyo.
Yes.
Sema amina kwa Bwana.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ndani yako kama Mungu ameweka spare za viwete, utaletewa viwete mwanangu.
Yes.
Yaani ndio watajaa kanisani viwete ili wafunguliwe. Sema amina kwa Bwana. Kwa sababu ndani yako ndio kuna hizo spare.
Amen.
Sema tena amen. Ukiona unapenda sana waimbaji, unapenda kuangalia, unapenda wahubiri wenye kata fulani, yani manake kimo ndani yako. Sema tena amina kwa Bwana.
Amen.
Kwa hiyo hilo jina la Yesu halitajidhihirisha au hautaona matokeo makubwa zaidi ya vile unavyolifahamu. Ndio maana Roho wa Bwana akufundishe zaidi.
Yes.
Anasema yeye atakufundisha, atakutia katika kweli yote. Sema amina.
Amina.
Sema tena amen. Ndio maana ni kama vile wewe una kiu ya maji, halafu unaletewa maji kama haya.
Amen.
Haya, unaletewa maji. Ukiletewa maji, kuna mwingine akinywa atafika hapa. Hapa. Mwingine hapa. Mwingine hapa. Maanake huyu ana kiu zaidi, si ndio? Mwingine hapa. Ukiona amefika hapa, ndio mwisho wake wa kiu. Kiu imeisha. Una kiu kiasi gani na huyo Roho Mtakatifu ili akufundishe vitu kwa habari ya hilo jina la Yesu na uwezo wake na nguvu zake? Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kwa hiyo hatatenda zaidi ya vile. Lazima kwanza, lazima ujue kwamba wewe ni nani unayetamka hilo neno. Hebu nisomee kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 19 na mstari wa 12. Matendo ya Mitume 19:12. Hatafanya zaidi zaidi. Matendo ya Mitume 19:12. Hebu sikia nini inavyosema. No, sio Matendo ya Mitume, samahani. Luka sura ya 9:38.
Luka 9:38 nitasoma. Na tazama, mtu mmoja akafika mkutano, alipaza sauti akasema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee.
Na tazama, alipaza sauti akasema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee.
Na tazama, pepo
Pepo
humpagaa, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi ila kwa shida, akimchubua chubua. Mstari wa 40. Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe, wasiweze.
Angalia, huyu mzee aliwasihi wanafunzi wa Yesu amtoe, wasiweze kumtoa yule pepo. Lakini ukiendelea kusoma hapo, anasema Yesu yeye aliamuru tu akatoka yule pepo. Sema amina. Mzee akaamua kwenda kuwasemea kwa bosi wao, bwana mchungaji, nimekuja, wanafunzi wako wameshindwa kutoa huyu pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hata alipomtoa aliwaambia, enyi nini? Hebu rudia somo ulipoishia. Angalia kitu kisema. Anasema nikamleta wanafunzi wako wasiweze. Anasemaje?
Nitasoma mstari wa 41.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani,
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani.
kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini?
Yesu anasema nitakaa nanyi mpaka lini na kuwachukulia?
Mlete mwanao hapa.
Mlete mwanao hapa.
Alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini,
Alipokuwa kumwendea, pepo akambwaga chini yule mtoto, akamtia kifafa.
akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu,
Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia babaye.
akamponya mtoto, akamrudishia babaye. Wote wakashangaa wakiona ukuu wa Mungu.
Wakashangaa. Ukuamsha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, hatafanya zaidi ya vile unavyomfahamu. Nakumbuka walikuwa bado ni wanafunzi wanajifunza. Sema tena amen. Watu wengi hawapendi kujifunza. Watu wengi wanataka kuona tu nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hazitokei tu, lazima upate maarifa. Sema amina.
Amen.
Mwingine akipewa nguvu za Mungu hapa atalaani watu bure. Unatania na nguvu za Mungu hapa? Haiendi hivyo. Kwa sababu nguvu za Mungu, upako ni kama upanga. Na huo upanga inategemea ni nani ameushika. Ndio maana lazima uwe na nia ya Kristo ndani yako. Ukiwa umeshika huo upanga ambao ndio upako, ambao ndio nguvu za Mungu, nakwambia kokote utakapopeleka ule upanga utaenda. Utaenda kweli. Sema amina kwa Bwana. Ukiupeleka vibaya, utaenda vibaya. Ndio maana lazima uwe na nia ya Kristo ndani yako. Sema tena amen. Ndio maana huyu mzee akaenda kuwashtaki kwa Yesu, maana walishindwa kumtoa pepo. Bwana, angalia wanafunzi wako wameshindwa, ndio maana nimekuletea wewe. Unaweza piga picha. Huyo mzee, wanafunzi itakuwa walikasirika sana. Kwa hiyo umeamua kutusemee, sio? Subiri siku nyingine ukija. Subiri siku nyingine ukija. Maanake hapo anasema tumemleta, wameshindwa kabisa. Ni kwa sababu ya kile kiwango kilikuwa bado. Sema tena amina. Ndio maana ongeza kiwango cha kulifahamu jina la Yesu. Nasema ongeza kiwango kingine tena.
Yes.
Mungu akupe kiwango kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Jambo lingine, jina la Yesu likitajwa, vitu vyote vya mbinguni na duniani na chini ya nchi vyote vinatii. Hiyo Wafilipi 2:10. Vyote vinatii likitajwa hilo jina la Yesu. Sema tena amen. Ndio maana hata mtu aliyepagawa na pepo ukisema kwa jina la Yesu fumba kinywa, anafumba kinywa mwanangu. Ni kwa sababu ya jina la Yesu. Lakini sasa unapolitaja ni nani analitaja hilo jina? Ni mtu, sio kila mtu anaweza akataja hilo jina la Yesu ukaona matokeo. No. Je, una uhusiano gani na hilo jina? Una urafiki kiasi gani na huyo mwenye jina? Zaburi anasema mtakeni Bwana na nini?
Nguvu zake.
Aha. Kumbe ukimtaka Bwana utapata na nguvu zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana sio kila mtu atalitaja jina la Yesu aone matokeo. No. Inamtegemea mtu ni mtu aina gani. Hebu nisome Matendo sura ya 9 sasa hivi. Matendo sura ya 9 na ule mstari wa 12, nisome haraka.
Hata wagonjwa wakaleta leso
Hata wagonjwa wakaletewa leso
na nguo zilizotoka mwilini mwake,
na nguo zilizotoka mwilini mwake.
magonjwa yao yakawaondokea,
Angalia, magonjwa yao yakafanyaje?
yakawaondokea.
Yaani nguo zimetoka mwilini mwa mtumishi, wagonjwa walipona.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Leso, wagonjwa walipona.
Pepo wachafu wakawatoka.
Pepo wachafu waletao magonjwa, vifungo wakawatoka.
Mstari wa 13. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga,
Angalia, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga,
nao ni wapunga pepo,
angalia, nao ni wapunga pepo, ni Watu wanaokwenda kwa waganga, si ndio? Si ndio jamani?
Ndiyo. Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu.
Na wao walipoona yale mambo, ile miujiza, wakasema, he, jamani, huyu mtu anaongea tu, vitu vinatokea namna hiyo. Ni kama vile hapa wengine unashangaa hivi inakuwaje, unasema tu kwa jina la Yesu roho zinatoka.
Yes.
Mtu anapiga kelele, nasikia nguvu. Angalia hawa watu walipoona wakasema, hii nguvu ya ajabu. Wakasemaje?
Juu yao waliopagawa na pepo mchafu wakasema, nawaapisha kwa jina la Yesu.
Wakasema hawa watu ni kutangatanga wapunga pepo, walipoona Petro anakemea tu, Paulo anakemea tu, mapepo anatoka, na wao wakasema. Wakasemaje?
Nawaapisha kwa jina la Yesu,
Na waapisha kwa jina la Yesu.
yule aliyesulubiwa na Paulo, yule aliyehubiriwa na Paulo.
Sikia vizuri. Kwa jina yule aliyehubiriwa na Paulo.
Walikuwepo wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliyefanya hivyo.
Ndiyo.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia,
Angalia yule mtu mwenye pepo mchafu aliposikia watu nao wanasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, tokeni. Akajibu akasemaje?
Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Yesu tunamjua na Paulo namfahamu. Na nyie mnaotukemea ni akina nani? Ona mambo hayo sasa. Na nyie mnaotukemea ni akina nani? Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, na nyie je, ni akina nani? Ona mambo hayo. Kwa hiyo inategemea ni nani anatamka hilo jina la Yesu.
Mm.
Sema tena amen.
Amen.
Angalia kilichotokea ni kitu gani wakati wanasema tunamjua na nyie ni akina nani? Ilitokea nini?
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawa
Akawarukia
wawili akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile,
wawili, akawaweza, akawashinda, wakatoka mbio katika nyumba ile.
hali wa uchi na kujeruhiwa.
Tena wako uchi, nguo zao zote zilitoka, hasira ya pepo. Sema amina.
Amen.
Ni kama hapa, angalia, tunamwombea mtu, unakuta pepo amekasirika, amekasirika, anatamani kulalua mtumishi, ila mtumishi ana agano. Sema amen. Hawezi kulalua.
Yes.
Hasira inaishia tu ndani.
Amen.
Lakini kama una mamlaka utalaluliwa.
Ndio.
Ni maombi yangu uwe na mamlaka kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema pokea mamlaka kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndio maana yeyote aliyeokoka ana mamlaka. Sema amen.
Amina.
Ninasema una mamlaka, sema amina.
Amina.
Yesu amekupa mamlaka, sema amen.
Amen.
Ninatangaza kwa neno hili, utakaposema kwa jina la Yesu, pepo wataondoka.
Yes. Ndio Bwana. Amina.
Utakaposema kwa jina la Yesu, ngome zitaanguka mbele yako.
Ndio Bwana. Ay, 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 ay.
Utakaposema kwa jina la Yesu, wagonjwa watapona.
Yes. Amina ndio Bwana.
Utakaposema kwa jina la Yesu, udhihirisho utatokea kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Amina.
Pigia Yesu makofi kwa
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo wakati mwingine ni nani anataja hilo jina? Ni mtu gani anataja hilo jina? Waamuzi sura ya 15 mstari wa 15, Samsoni aliua watu 1000 kwa mfupa wa taya ya punda. Watu 1000 anapiga tu adui zake, piga piga pa, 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 mpaka 1000, mfupa tu wa taya ya punda. Lakini kumbe tatizo sio mfupa wa taya, tatizo ni nani ameshika huo mfupa wa taya ya punda.
Yes. Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Unaweza pewa silaha ile ile ukashindwa kuitumia, na mwingine akapewa akaitumia vizuri.
Mm.
Sema tena amen. Ndio maana jina la Yesu ni moja, lakini inategemea ni nani analitamka hilo jina la Yesu.
Yes.
Sema tena amina. Ni ile mamlaka hilo jina la Yesu.
Amen.
Anasema tumepewa mamlaka ya ukanyaga nyoka na
Nge.
nyoka. Nyoka ni shetani mwenyewe. Inge ni mapepo. Anaposema inge anamaanisha kuna yale mateso yasiyoua, ndio inge. Inge akikung'ata hufi, lakini cha moto utakipata.
Sio kweli?
Kweli.
Maumivu yake. Ndio maana anasema amekupa mamlaka ya ukanyaga nyoka na inge. Manake hayo maumivu unaweza kuyaondoa kwa jina la Yesu. Lakini anaposema nyoka, nyoka ana uwezo wa kuua. Lakini wewe una mamlaka juu ya kitu kinachoua. Sema tena amina kwa Bwana. Mamlaka hayo unayo, sema amen.
Amen.
Nyosha mkono, sema ee Bwana Yesu, ninayo mamlaka.
Ee Bwana Yesu, ninayo mamlaka, ninayo mamlaka, ninayo mamlaka katika jina la Yesu.
Ninayo mamlaka. Ninayo mamlaka katika jina la Yesu. Ninayo mamlaka katika jina la Yesu.
Ninayo mamlaka katika jina la Yesu.
Jambo lingine la kujifunza, Yesu ni Mungu mwenyewe, Isaya 9 na mstari wa 6. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Unaona? Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu kama mtu wa kawaida. Unaona? Neno alifanyika mwili. Neno ni Yesu mwenyewe mwanangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu isomee Isaya 9:6.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Maana kwa ajili yetu mtoto
Zaliwa. Tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
mtoto mwanamume, uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Ataitwa jina lake Mshauri.
wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu,
Unaona, anaitwa Mungu mwenye nini?
mwenye nguvu.
Huyo aliyezaliwa. Sema amina kwa Bwana.
Amen.
Ndio maana mabegani mwa mtu mna uweza, lakini wengi mabegani mwao wamewekewa mizigo. Kwenye mabega anasema nira yako itaondolewa kwa kutiwa mafuta, na mzigo utaondolewa mabegani mwako. Shetani anataka kuweka mizigo tu kwako kwenye mabega ili uwe na mwendo mdogo kwenye maisha yako. Lakini sikiliza, kwa jina la Yesu Kristo ule mzigo utaondoka na uwezo wa Mungu utakaa mabegani mwako. Utaenda kwa spidi sana kwenye maisha yako.
Yes.
Ninatangaza kwenda kwa spidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Ninatangaza uende kwa kasi kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza, wale waliocheleweshwa cheleweshwa, hautachelewa tena, utaenda kwa spidi.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Anasema uwezo wa kifalme utakuwa nini? Mabegani?
Mwake.
Mabegani utakuwa mabegani mwake.
Mwake.
Lakini jambo lingine, jina la Yesu pekee ndilo jina la kuokoa. Matendo 4:12. Ndilo jina la Yesu.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Angalia, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye
Yote.
yote.
Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu,
Sikiliza, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu.
ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Hakuna jina jingine walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo, bali nini? Ni jina la Yesu. Sema amina kwa Bwana. Yesu pekee pekee ndilo jina ambalo tumepewa sisi wanadamu, ambalo kwa jina hilo inatupasa kuokolewa kwa hilo. Sema tena amina kwa Bwana. Nyosha mikono, sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa jina lako, kwa jina lako.
Asante Yesu. Kwa jina lako. Kwa jina lako.
Asante Yesu kwa jina lako, kwa jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Kwa jina lako. Kwa jina lako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa jina lako lililotukuka.
Asante Yesu. Kwa jina lako. Tukuka.
Amen.
Amen.
Hebu nataka tuangalie mambo mawili yanayotokea jina la Yesu likitajwa. Yaani unapolitaja haya mambo yanatakiwa yatokee unapolitaja. Sema amina. Jambo la kwanza, jina la Yesu linapotajwa vitu vyote vinalitii hilo jina linapotajwa. Pokea huo uwezo kwa jina la Yesu.
Amina.
Linapotajwa vitu vyote vitii. Unapolituma neno kuzimu, vya kuzimu vitii. Kazi yako ni kutuma neno. Imeandikwa Zaburi 107:20, ulituma neno, litume neno. Kuna mgonjwa yuko mbali, litume neno. Neno halinaga umbali. Sema amina. Ndio maana neno ukiwa ndani unasikia neno, kweli sio kweli? Ukiwa kule nje unasikia.
Halina ubaya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, mambo yanayotokea jina la Yesu linapotajwa. Jambo la pili, mahali hapo panatikiswa. Matendo sura 4 mstari 30. Nisomee hili neno. Angalia, unatakiwa jina la Yesu linapotajwa, mahali hapo linapotajwa patikiswe.
Nitasoma Matendo 4 mstari wa 30.
Ndiyo.
Ukinyosha mkono wako kuponya,
Ukinyosha mkono wako kuponya,
ishara na maajabu yafanyike kwa jina lake,
ishara na maajabu yafanyike kwa jina lako
kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Yesu.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu,
Angalia, anasema hata walipokwisha kumwomba Mungu,
mahali pale walikusanyika pakatikiswa,
mahali pale walipokuwa wamekusanyika pakafanyaje?
pakatikiswa.
Pakatikiswa,
Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
wote wakajaa Roho Mtakatifu. Ishia hapo, mahali pale pakatikiswa, kwa sababu neno limetajwa. Sema tena amen. Sema tena amen. Ndio maana Roho Mtakatifu yupo kila mahali, lakini upako au nguvu zake haziko kila mahali. Sema tena amina. Ila Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Ndio maana zile nguvu zake inategemea na uwezo wako wa kuzichukua na kuzitawala. Lakini jina la Yesu linazo nguvu. Sema amina.
Amen.
Na Roho Mtakatifu yupo. Ndio maana nguvu za Mungu zinafanya kazi pale zinaporuhusiwa. Unapoziruhusu zifanye kazi, zinafanya kazi. Na nguvu inakuwepo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mahali pale pakatikiswa, tetemeko likatokea. Sasa ile tetemeko, ule mtikisiko ni wa nguvu za Mungu. Na wakati mwingine unaweza usizielewe, ila unasikia tu kama unatetemeka hivi. Sema amina. Sema tena amen. Mfano huu hapa, wewe mshike mwenzako, mshike, sio wa kawaida. Hao wote 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wako 6 hapa. Mtikisiko. Nataka niruhusu mtikisiko. Kala Masaya. Na ukiangalia mtikisiko huoni. Miracle shadows. Na iruhusu hiyo nguvu. Angalia kwa jina la Yesu. Hapa kaliki hapo. Mesaya. Angalia safu ya mbele, huo mtikisiko unaokuja huo. Huo mtikisiko unaokuja. Huo mtikisiko unaokuja. Huo mtikisiko unaokuja. Aha. Aha. Naachilia hiyo favor. Kala pasaka. Na Roho wa Bwana anashuka ndani yenu. Na anashuka na ukombozi. Na Roho wa Bwana anashuka ndani yenu. Anashuka na pasheketosa hada. Light. Hey, hey. Angalia ni hapa tu. Kwa sababu ndipo paliporuhusiwa. Sikia hiyo. Wengine watashindwa kustahimili kukaa kwenye viti. Meza katarabaya. Roho wa Bwana ashuke ndani yenu. Roho wa Bwana ashuke ndani yako. Kuna mtu ndani yake anasikia kushukuru Mungu, sema tu asante. Angalia kinachotokea hicho. Unaposema asante. Alafu ni hawa tu. Kwa sababu ndipo paliporuhusiwa. Angalia hiyo. Meza katalaba. Unaona sasa? Unaona sasa? Unaona sasa?
Satalakuza. Hey. Wengine vita vikaliki. Power shikataba lepa ya kaduza. Mezatalaboseketela maya. Jaribu kuonyesha jina la Yesu linapotajwa mahali inaweza ikatokea nini?